Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mwili wa marehemu Gabriel Muturi wa miaka 16 ambaye alifariki katika maporomoko ya maji ya Sagana umepatikana. Mwili wake ulipatikana baada ya kuelea siku 3 baada ya kijana huyo kuzama alipojaribu kuogelea kwenye mto huo. Hata hivyo, naibu wa kamishna wa kaunti ya Nyeri John Marete aliwaonya vijana dhidi ya kuogelea katika maji hayo dhidi ama hadi wakati mikakati ambayo itahakikisha usalama wao imewekwa.
Vijana wa area hii si mahali pa kuja kupumzika mpaka wakati mikakati itawekwa ya kulinda usalama wao. Waweze kutembea ama kutembea mahali kwingine, lakini si kuogelea area hii, sababu the falls is too steep, too deep, na ndio sababu imeweza kugharimu sisi maisha.
Na kizaazaa kilizuka katikati ya mji wa Bungoma baada ya vijana wawili wa kurandaranda mtaani kupokea kichapo kwa kuiba mkoba wa mwanafunzi na pesa. Inadaiwa kwamba vijana hao wamekuwa na mazoea ya kuhangaisha wananchi haswa wa kike na wanabodaboda. Wakazi hao walichukua sheria mikononi mwao kuadhibu kupindukia na hata kutorokea hoteli ya Hilton Moi Drive Bungoma. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, huku maafisa wa kaunti ya Kajiado wakilaumiwa kwa ubomoaji wa vibanda vya wafanyabiashara katika eneo la Kitengela, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesisitiza kwamba vibanda hivyo na makonteina yataendelea kubomolewa ili kuruhusu upanuzi wa eneo la kuegesha magari la Kitengela. Paul Nabiswa anaarifu.
Akizungumza na wanahabari mjini Kitengela, Gavana Lenku amekanusha madai kwamba serikali yake inawahujumu wafanyabiashara, huku akimlaumu mwanaharakati mmoja kwa jina Bob Njagi.
Activist Bob Njagi stand warned that legal action will be taken against him for, first of all, endangering lives of the young youths whom he mobilized to demolish the sheds and structures in this county park.
Vivyo hivyo, Lenku amewahimiza waliojenga vibanda vyao kinyume na kanuni za kaunti kuwajibika ili kuepukana na hasara zaidi.
Zile stalls ambayo stahili kuwa hapa tunaomba tu ziondoke. Tumeona kidogo hapa zitolewe kwa sababu hatutaki vita na nyinyi. Tunataka kutengeneza mazingira ya watu kufanya biashara, lakini pia mali ikae kama inapasa kukua.
Wakati huo huo, Lenku amesema kuna baadhi ya maafisa wa kaunti waliofutwa kazi na kwa sasa wanawatapeli wafanyabiashara.
Waziri wa trade atakuja kuangalia, tupeane contract inafaa. Wale walikuwa wanapigana wote, hakuna mwenyewe na hakuna ule anatambuliwa na county. Na kwa hivyo hiyo story juzi kwamba county hivi county vile, hapana. Ni staff wa county ambaye tumewatimua kazi, na wale wamesublet, tunataka kuambia wale ambaye wamekodesha, mkuje kwa county tuwapatie rate mzuri.
Mzozo wa wafanyabiashara katika mji wa Kitengela na kaunti ya Kajiado umekuwa kwa siku nyingi hata kabla ya Lenku kuchaguliwa kuwa gavana katika uchaguzi wa Agosti 8. Paul Nabiswa, KTN News.
Zaidi ya wafanyabiashara 20 mjini Kitale wamepata hasara kubwa baada ya moto mkubwa kuteketeza wanakofanyia biashara. Moto huo ambao bado chanzo chake hakijatambulika ulianza saa 2 usiku jana na kuteketeza vibanda vya biashara hadi usiku wa manane walipofika zimamoto kutoka mjini Kitale kuudhibiti. Baadhi ya bidhaa zilizoteketezwa zinajumuisha nguo kuukuu, viatu, cherehani miongoni mwa bidhaa zingine. Mwakilishi wa wadi ya Tuwan Dadi Wambwa ambaye alizuru sehemu hiyo alisikitika kuhusu tukio hilo na kuitaka kaunti ya Trans Nzoia kuwa makini na kuongeza magari ya kupambana na moto ili kuzuia mikasa zaidi katika siku zijazo.
Jaribu kuokoa, hakuna chochote nimeokoa. Sasa naomba serikali itusaidie, ikuja hata ituletee gari za moto mingi, kwa sababu Trans Nzoia ni kaunti kubwa.
Shetani anatutembelea sana, lakini ndio hali nasema ni bahati mbaya, na pia kuwahimiza watu wetu haswa wanapojenga waangalie nyaya za stima ziwe ni ile standard inatakana, ili at least tuweze kukosa mikasa ya moto kutokea. Na pia kushukuru gavana wetu Khaemba kwa kututafutia hizi mashini za kuweza kuzima moto. Zimekuja kwa wakati, wamejaribu, angaa moto ulikuwa mkubwa sana, wamejaribu na pia ile ya Ketia. Kwa hivyo entirely nashukuru kaunti yetu, na ninaomba pia na nitaweza pia kuwasilisha hoja hili bungeni, kwa kuwa tunazidi kuwa na mikasa mingi na mashini ambaye tunaye naona inalemewa, ili at least gavana wetu tutaweza kukaa keti naye tumuadvise ili ya kwamba aongeze mashini nyingine kama mbili ama tatu, ili at least tuweze kusaidia watu wetu wanapopata majanga kama haya.
Na basi tuelekee nchini Tanzania ambapo mamlaka ya mapato nchini humo imearifu kwamba taifa hilo lina jumla ya walipa kodi 2,613,000, lakini idadi hiyo inatajwa kuwa ndogo. Hivyo mamlaka imefungua ofisi za dharura katika maeneo ya vijijini ikiwa ni mkakati wa kuwa na walipa kodi milioni 8 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Rajab Hassan na taarifa hii.
Nje kabisa ya mji wa Dar es Salaam, katika eneo la Chanika, wanachuuza, kuuza na kununua. Wao ni kundi muhimu miongoni mwa walipa kodi, na mamlaka ya mapato Tanzania inatarajia kusajili walipa kodi milioni 8 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Wengi wao ni kutoka katika kundi hili.
Kwa ukiongeza idadi ya walipa kodi, basi utaweza kuwapatia huduma nzuri zaidi, na kama taasisi tumejiandaa kufanya hivyo, na mwisho wa siku basi wote wataweza kuchangia pato hili la taifa.
Wafanya biashara wadogo walio mbali vijijini, kwao huduma ya usajili katika daftari la mlipa kodi imekuwa changamoto ya muda mrefu.
Tumetambua kwamba kuna changamoto za wafanyabiashara kuweza kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo ni TIN, na hivyo hili limetokana na ukweli kwamba biashara zimesambaa sana. Ndio maana hapa tuna kituo cha kusajili walipa kodi na watu watapata TIN hapa hapa.
Bi Amina leo anahudumiwa katika mpango huu maalum, tayari kuendelea na biashara yake kwa uhuru.
Ila biashara yangu nimeanza mwezi wa 11, lakini hiyo hatua nilikuwa naifuatilia sana kupata TIN number. Yaani itabidi niende msafiri mrefu, lakini nashukuru imekuja karibu, nimepata.
Kwa mwaka wa fedha 2017-2018, mamlaka ya mapato inatarajiwa kusajili walipa kodi milioni 1, ambapo mamlaka itapata shilingi 150,000 kwa kila mlipa kodi, hivyo kukusanya bilioni 150 thamani ya shilingi ya Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN. Ifikiapo mwendo wa saa 11 tutakuwa naye Hassan Jumaa kwenye Zilizala Viwanjani, na kisha mwendo wa saa 12 utakuwa naye mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa kwenye jukwaa la KTN. Kisha nitarejea mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.